Hii ni Baraka1 TV ambayo kunasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Wahenga walisema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi jua kwamba liko linakuja. Mazingira ambayo Kongo tuko tunaishi sasa hivi, kama nilivyosema saa 6, yanafanya wakongomani kuvunja imani kwa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na ni kitu ambacho hicho kinakuwa sio kitu cha kawaida sana na sio kitu kizuri, kwa sababu kama rais wananchi wanatoa imani kwake, hii ina tafsiri ya kusema kwamba ni bora basi tubaki sisi wenyewe. Unaona? Na tunatakiwa sisi wote tuungane kwa pamoja to make sure kwamba rais tunamsaidia licha ya mapungufu ambayo iko nayo, ili tuweze kusongesha hili swala letu liende mbele. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kufanya hivyo. Kama hauwezi kufanya kwa njia moja ya siasa ya nini, basi tumia kwa njia nyingine. Ndio maana tunaanzisha Operation Saidia Mzalendo. Hiyo operation yetu sisi, hauwezi kwenda vitani kupigana, sawa? Hauwezi pia kuingia ndani ya siasa, ndio, lakini una machungu na nchi yako. Kwa nini usiwasaidie wale ambao wako wanapigana kule kwenye uwanja wa vita? Maana tunatumia fursa hii pia kuweza kuchangiza, sisi tunasaidia wazalendo. Kuna mtu mmoja ambaye ameuliza, ame comment kwenye video yetu moja, anasema kwamba hivi nyinyi watangazaji, waandishi wa habari, mmesoma kweli ama kwa nini muombe kuwachangia wazalendo pesa na wakati serikali iko? Ushaelewa? Hii ni maneno ya watu ambao wako wanavunjana mioyo sana. Ndugu zangu, hakuna serikali bila mwananchi. Sijui kama naeleweka pale. Hakuna serikali bila mwananchi. Kama serikali ipo ni kwa ajili ya wananchi. Na nilisema mara mingi, nimetoa mifano mingi, mpaka Marekani wa serikali kuna wakati wananchi wanachangiaga juu ya kitu fulani, na sio wananchi tu, hata viongozi wa serikali watasimama wanasema tuchangie juu ya maafa fulani. Marekani na wanachangia. Why not sisi tusifanye? Marekani wanachangiaga, Uchina, sehemu mbalimbali wanachangiaga. Ndio ile wanataka solidarity. Wewe leo hapa hivi tuchukulie wale ndugu zetu ambao walibahatika kupata protection za OIM na UNHCR. Wewe unafikiri kwamba ile pesa imetoka wapi? Ni pesa ambayo watu wanachangia, mataifa wanachangia ili kuwasaidia wale ambao wako wanateseka. Leo kama watu wako nje wanaishi vizuri ni kwa sababu kuna watu walichangia uwepo wao pale. Unaona? Hili ni swala ambalo nimekuwa niko naligundua kuna baadhi ya watu wako wana intoxicate watu wengine ili kujaribu kuvunja hii sensibilization iharibike, na inapoharibika ni ndugu zetu ambao wako wanapigana ndio wako wanateseka kule, na wao ndio wanafanya mpaka sisi tunaguswa, tuseme hapana, inabidi tufanye ili tuwasaidie ndugu zetu. Kwa hiyo hakuna kipya, sio Rajabu ndo ameanzisha mpango wa kusensibiliser watu juu ya contribution ya cause yenye iko noble, na hii ni cause ya patriotisme. Kibaya ni kwamba fond imetoka kisha haikufika kwenye ilikuwa inatakiwa ifike. That's bad. Lakini kama fond inatoka na inafika ambako ilikuwa inafika ni kitu cha kupongeza sana. Kwa hiyo ndugu zangu, acheni kuwa na patia mzigo serikali, kila kitu serikali. Tunajua mapungufu ya serikali yetu. Tunajua shida ambazo serikali yetu iko inapitia, tunazijua. Leo hii wameuza mali za Corneille Nangaa. Nafikiri mlipata habari za asubuhi. Zile mali wana vingine wanauza, wanasema zile pesa watakwenda kuziwapatia wananchi ambao wako wanateseka, wanakimbia vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unafikiria, unaona ile swala? Donc ile yote ni kadri ya kusema kwamba tubebane, tusaidiane sisi wote ndugu zangu. Kwa hiyo usimsikize mwenzako ambaye yuko anakuambia oh, hii ni hapana, no. Kama hawezi penda kwamba tukutaje, unasema okay sawa, lakini unachangia na unabaki tu unawekwa hapa chini ya kabati, hautatajwa na hautajulikana, kwa sababu kuna wale ambao wanasema oh, mimi natumika na Wanyarwanda, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa uko chini ya carpet na wala hautajulikana my friend. So kwa hivyo karibuni sana. Naona namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Bwana, siku mingi hatujaongea. Hatujaongea bwana, ifo tuongee. Pia Ramake Afrika Kusini. Nakuona bwana, na wewe pia hatujaongea. Muhammad Rajabu pia Papi kwa Afrika Kusini. Najua Papi unajua nini ambacho tunatakiwa kufanya. Sawa, big up sana kwa wote ambao mko naendelea kuangalia Baraka1 TV. Tumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako, hizo zitafanya tuweze kuwasiliana vizuri na mambo yaweze kwenda mukide mukide. So hii hapa nataka tuweze kusikiliza hesabu za kuanguka kwa Bweremana pamoja na Lumbishi na Plito na Minova. Unaona, je, hesabu zinakubali ama hesabu zinakataa? Na nini ambacho kifanyike kwa ajili ya kuweza kusaidia majeshi yetu yaweze kufanya kazi ile ambayo tuko tunategemea, kazi kubwa ya kipekee iweze kusonga mbele, FARDC isonge mbele, ifanye makubwa jinsi wananchi wengi wako wanategemea iweze kufanyika. Tukisikia hiyo hapo itakuwa ni jambo moja la maana tu sana. Lakini pia usisahau kwamba Jacques Bahati yuko Columbia, Missouri, USA, anatufuata vizuri sana. Dieudonné Butoto maarufu kama Meshaki pia yuko Michigan, USA. Kiza Salomo pia yuko Akron, Ohio, huko maeneo ya USA, pia wanatufuata vizuri sana. So tumsikize kwanza huu ujumbe, kisha tutakuja kurudi na tuende tumalizie malizie kwa siku hii ya leo.
Vous donner la lecture, hein, de ma lecture de la situation qui prévaut sur l'axe. Donc, prenons l'axe Lumbishi, Minova, Bweremana. Vous savez que la semaine passée, lorsqu'on avait pu récupérer, on avait d'abord commencé par déloger la M23 zile ngambo za Numbi, nani Lumbishi, kimbizana nabo mpaka Ngungu Centre, tukakimbizana nabo ti tukafika nabo yula koi kule, tufika nabo ti ngambo kwenye tukafika mu niveau ya Rubaya, autour ya Rubaya. Objectif ilikuwa ya kulibérer Rubaya. Dans cet objectif tulikuwa nataka tuone comment est-ce que force zetu zita pousser l'ennemi à dégarnir front nord na front nord-est. Donc front nord ndio front ya Lubero na front nord-est ndio ile Masisi centre na front sud ndio ile yenyewe tuko naona route nationale numéro 5, donc barabara ya Goma Minova, donc Goma Bukavu kurefu. Alors c'est vrai que ile wakati tulikimbiza adui kumtosha Mungungu centre et que zone ya Rubaya ilikuwa sérieusement menacée, j'aimerais vous faire voir ici un fait, c'est que mwile allure tulikuwa tuko nayo, on était en train de compter kuvilole peut-être le nombre d'heures, c'est pas de quelques jours, on devrait libérer Rubaya. Mais malheureusement, vitu vikachanger parce que d'abord l'ennemi se va aller dégarnir front zote. Leo hii centre ya zone yenyewe iko ndani iko wazi, mnajua que non, il y a des endroits où M23 haiko, mais ni zone yenyewe ya contrôle. Donc ils se sont focalisés mu périmètre ya zone zile bana contrôler, mais mule ndani bakatoshamo banani bakapata renfort sana ya Baganda, soda matériel na jeshi kutoka Rwanda, kutoka Uganda, pale bien de forces spéciales za Uganda. Tulikuwa napata umo ya force no makamio fulani zinaingia, kamio zinaingia, kamio zinaingia, na adui akajirenforcer sana dans l'objectif ya kudéfaire ile étau yenyewe tulikuwa tushafunga mu niveau ya tuseme triangle Mushaki, Panda Ngungu, ile to ile ilikuwa ishaifunga bien bien. Alors malheureusement ile dispositif haikukawia parce que l'ennemi servait ali contre-attaquer, parce que alikuwa anapata misaada kutoka Rwanda. Mais moi j'aimerais ici en fait vous faire part na comment est-ce que dispositif yetu ya attaque yetu ilikuwa dysfonctionnel à cause des agissements de certains officiers mujeshi yetu. Tunakamata mu axe ya Sake. Mwile wakati tulikuwa tuko nafanya hiyo contre-attaque wa adui, vous avez appris que piko force zetu zile zilitokaka Musake zikapanda zikaenda zikalibérer mpaka ku niveau ya maantenne pale, maana huko unaona Mushaki hivi, na objectif ilikuwaka bapande baende mpaka niveau ya Kimoka juu badéloger M23, parce que pale Kimoka ndio kwenye banatiaka artillerie hapo, na mtu mwenye iko Kimoka anaona Goma, anaona Mushaki, anaona Minova, parce que Kimoka iko yulu, na juu ya kudéloger M23 pale haiko mza na vijana yetu alikuwaka décidé kupanda na kutosha adui pale, mais malheureusement wakati wanafika mu niveau ya antenne ya maantenne pale ule ya Sake, officier mwenye anashimamia, c'est un général, sita jina yake hapa, anajulikana na agissement zake, na tukapataka information que na ye gouverneur Peter Cirimwami naye alikuwa muhiyo kitu, alikiaga ambia babiana bashuki basiendelelei nafata adui. Pas plus tard que jana, il y a un des grands analystes mwenye alikuwa anafuatilia situation sécuritaire kwetu, mwenyewe alionyesha noir sur blanc que bazalendo be balikuwa natumika mwile axe ya Sake, donc benye balikuwa natake axe ya Mushaki balipataka ordre kutokea kwa officier général mwenyewe anashimamia le front kuambia kama basi basiendelelei na attaquer tena Mushaki. Vous vous imaginez que wakati tuko naenda tuattaquer adui, tunafanya assaut juu ya kwenda kuattaquer Rubaya pour libérer Rubaya, parce que Rubaya ndio anapata kwa force ya kupiganisha vita, mais officier wetu anakuya anaambia bajeshi yetu babiana basiendelele kuattaquer Mushaki. Objectif ya ule officier ni nini? Kwanza kila mtu anaelewa, na ule officier anajulikana leo, mais malheureusement atabakia tu pale na ataendelea kufanya kazi yake. Ule officier déjà shaka attaquer bazalendo plusieurs fois, bale bebiko mu parc benye banakuwa banapigana na M23, basiachie M23 siingie mu parc, mais yeye ashaga ba attaquer kwenda kutafuta ku détruire position ya kuattaquer position ya bazalendo yenye mu parc. Tunamjua, ashayulikana na yulikana bien. Alors wakati contingent burundais inaattaquer ya récupérer na ile régiment Satande, bana récupérer na bazalendo bana récupérer Ngungu centre, baliprogresser, mais wakati adui anakuya contre-attaquer, alikuwa na force ya sana na bakarudia, ce qui est normal, vita na wao banaenda mbele, wengine banarudia, wengine banaenda mbele, wengine banarudia, tuwezi na kwaka. Malheureusement mu repli hapo panakwaka kitu banaitaka sécuriser la repli stratégique. Officier mwenye fallait aende na ile unité za kufanya za kusécuriser repli ya maforce zetu, ule officier akajiripoti kwa M23 ye peke na troupe na matériel. Na ni kwanza bamoya kama mshaona huyo officier alikuwa anafanya, balimpatia parole Ngungu Mulumbishi, et c'est ce qui a fait que vu proximité ya Ngungu na Lumbishi et vu que repli yetu haikukuwa sécurisé, maana adui akaendelea na tufata ti, alors akakia kamata Lumbishi.
Donc kama mtu anajua ile zone mwenye iko Lumbishi facilement nafika Numbi, facilement nafika Kalungu. Alors ile repli désordonné, parce que pale ilikuwa sasa ni débandade, haiko tena repli pale, inakuwa débandade parce que adui iko na kufuata, uko na repli mais adui iko na kufuata, mais mwenye ko censé kusécuriser repli yako le temps que uende ujiréorganiser pour contre-attaquer adui, naye asha jiripoti kwa adui. Donc force yetu hazikuwa tena possibilité ya kupigana na ile situation ilikionekana kama il n'était pas le seul officier. Ba officier ba mingi ba FARDC balikuwa mwile ile hali. Donc majorité ya ba officier benye leo biko mwile front ni ba officier benye basha jiripoti mwa M23, et c'est la raison pour laquelle soda wetu alikatala kupigana, parce que utapigana aye na officier mwenyewe asha kamata ja plan na adui, anakuingiza mwambushi adui, anakuambia bwana ujiripoti wa tusiki kufia hapa. Ofisi wako anakuripoti, ndo anakuripotisha kwa adui. Jua nini? Esha kula rushwa ya adui. Donc comprenez que problème yetu tuko nayo leo hii ni kusema ba officier ba mingi na ba généraux benye ko mu Nord Kivu ba mingi basha kula rushwa ya adui na basha kamata déjà mpango ya kuangusha na Goma, kusacrifier yana yetu yuko ma za Kibumba, parce que ile verrou ya Sake, verrou ya Sake haita fonctionner tena, haitakuwa na efficacité parce que bashafunga njia. Donc kuanguka leo ya Goma, ile yenyewe na ile ilo yenyewe inabakia mule, inabakia hypothétique, na mnaona que démoralisation à cause ou grâce ya propagande ya adui ilifika mpaka ikadémoraliser troupes zetu zile fallait ziende en renfort kutokea Kavumu pour que ziende zipige zirenforcer bandugu yao wenyewe walikuwa biko mu niveau ya Minova. Pourquoi? Parce que propagande ya adui ilionyesha kama baofficier betu ba FARDC, j'insiste, baofficier FARDC baisha kula rushwa ya adui na biko nawisha matroupe, banawisha basoda yabo na benye bataki banajiripoti kwa adui, alors que soda yetu hana volonté ya kujiripoti. Mais ushakia jiretrouver officier wako anakuambia bwana tuko mwambushi, officier wako anavendre plan yenu, kisha mnajiretrouver muko mwambushi ya nani? Ya adui. Utafanya utapigana, utatia bunduki chini unajiripoti. Na ukishajiripoti pale banakata banakutia maunité zako, maana anapata tena nguvu. Na sasa utajiripoti mwile hali, maana utajiripoti na bunduki yenyewe uko nayo, maana non seulement na renforcer ule officier anayua stratégie mko napanga plan de guerre yenu, anayua vyenu vyote, parce que ni officier mwenyewe uko na mwe. Kisha de deux ana report na jeshi, maana anapatia na matroupe, kisha na majuu. Sasa mtaenda vile mko mpiga, mtakuwa mko na matériel, mtakuwa na silaha za kilo, silaha za msaada, silaha personnel, mtakuwa na munition, mtakuwa na vitu vyote, na mtakuwa na mamotorola, mtakuwa na vitu vyote. Sasa namna gani tutapigana? Alors c'est pour vous dire que bon, mwenye anaweza pata penda kama te audio ipartage, ujulishe bandu wengine wenye biko napitikana mu vita yenye tuko nayo na Banyarwanda. Pour vous dire que leo hii confiance haiko na baofficier biko pale sur terrain, na ukikiangalia wale baofficier bote biko na trahir ni baofficier balitumikaka mu CNDP, ni baofficier benye balitumikaka mu RCD, ni baofficier balitumikaka mu AFDL, ndio wale baofficier biko nafanya ile vitu. So kila officier malitumikaka na Munyarwanda, maana ni mtu mwenye ko disponible, iko disposé kusaliti, kutrahir nchi yetu, parce que anajikuta ni watu wenye alitumikaka nabo, ni ba master yake, ni ba officier bake wenye balikuwa nabo zamani, kwa chef wake, ndio nakutana kwa najiaffronter naye mu terrain. Nikiwaza pale mnanielewa, na njo shida yenyewe tuko nayo muvita ya Nord Kivu, na njo yenye kwa la base ya désorganisation ya ile front sud yote. Donc kwa leo hii ule officier, ule général mwenye ko pale Sake, mwenye ana contrôler sud ya Goma, front sud ti gisi kwenye inakiangwa mama Minova, ule général kwanza faut afungiwe juu ule njo mwenye kwa la base ya désorganisation yote.
Barelever, ça sont les propositions que moi je donne. Ule général afungiwe, Peter Cirimwami afungiwe, parce qu'il est à la base ya désorganisation ya force zetu. Ba auditer, proposition yangu ingine, ba auditer gestion ya Peter Cirimwami par rapport ma projet de mabarabara iko nafanya vile vyote. Na comment se fait-il que ana déclaré que kuna prendre en charge 65 000 wazalendo, mais zile 65 000 wazalendo hatuko na baona muterrain? Ile prise en charge na bapatia inaendaga wapi? Ya tatu, kila officier mwenye alitumika na Munyarwanda, officier mwenye alitoka mu RCD, officier mwenyewe alitoka mu CNDP, officier mwenye alitumika mu AFDL, ba officier bale wenye ni bazaliwa ba Masisi consort, bale ni watu wenyewe inabidi kuwarelever na kuleta ba officier batoto ya Kivu, kuleta Barega, kuleta Babembe, kuleta Batembo, Bahunde, kuleta ba officier Banyanga, juu bale biko na motivation ya vita na ni batu wenyewe haba kabila zabo aziawayaka collaborer na adui Munyarwanda jamais. Ikwe Mubembe, ikwe Murega, ikwe Mutembo, ikwe Muhunde, ikwe Munande, ikwe Munyanga. Hapana Mushi, parce que ba Mushi ni ba traître sana. Mko na Peter Cirimwami miko nafanya kwa Bertrand Bisimwa ni watu babaya sana, unasikia? Donc bakamate ba officier mu FARDC bazile kabila sha babalete mu ile zone, bakisha baleta mu ile zone bapatie bazalendo ligne logistique yabo ikwe séparée na ya FARDC, kisha tupambane vita. Tutaona kama tutafanya mwana Banyarwanda mu ile zone, tutakuwa tushabakimbiza. Uikamata officier Mubembe, officier Mubembe hawezi hata collaborer hata siku moja na Mnyarwanda. Hautasikiaka hata sema alicollaborer na Mnyarwanda, c'est impossible, haiwezi kuwa. Kamata Munande, vrai officier Munande hawezi collaborer na Mnyarwanda, parce que Mnyarwanda na Munande abivi yake. Muhunde hawezi collaborer na Mnyarwanda, Munyanga hawezi collaborer na Mnyarwanda. Mkamata Muhutu, ukamata Mutusi wa Masisi kwa wa Rutshuru, atacollaborer tu juu ni ndugu yake wa damu. Ni kwanza hizi ni proposition zinaleta. Officier wote mwenye alitumikaka na RCD, officier wote mwenye alitumikaka na MLC, officier wote mwenye alitumikaka na CNDP alitokeaka mu brassage, mixage autre. Bale ba officier ni bakutosha, mais ba officier wenye balitokaka mu composante Maimai local defense, bale njo ba officier bakuleta mu hii vita, na tutamaliza ile vita dans moins de un mois, tutamaliza na Mnyarwanda mule mu Nord Kivu na Sud Kivu kwa shaingilia. Ngapatia pour exemple, mwangalie mu Sud Kivu, Banyarwanda bashapata force ya nguvu sana, ba mamakanika, bareta bara, baturegeneho kama nani bale biko na pigwa grave mu Sud Kivu, mu plateau ya Uvira na Fizi. Jua nini? Habapati mtu wa kuwasupport, habana mtu wa kuwasupport, parce que uko unaleta soda mwenye hana motivation ya kupigana, unaleta officier mwenye hana motivation ya kupigana. Isifitu Willy Ngoma mwili ambaye masua boni zoma $300 ku numero ya Vodacom tayari anapata sai kesho kesho yake hiyo za masua na ngazo mbongo kwa tubiso tuzana mbongo kwa bila bozana mbongo te bozangi bozangi bozangi. Kwa sasa mnanielewa pale, mkamate message mpartage ma groupe de manière à ce que ba officier bakubwa wa nchi yetu bayue beko napitikana mnani. Hatuwezi kuwa na confiance na officier mwenye alitumika mu RCD, alitumika mu MLC, mwenye alitumikaka na Munyarwanda na Muganda, hakuna confiance naye. Hata bale bavie ba état de siège, Peter Cirimwami ule mwingine wa Ituri, ce sont des ennemis benye objectif yabo ni kuatteindre plan za bale benye balitumikaka na mamiaka na mamiaka. Le problème avec Félix Tshisekedi anakuwa teti, anakuwa na demeurer dans l'erreur, il demeure dans l'erreur, il voit bien que c'est une erreur mais il veut demeurer dans l'erreur. Kama nani anamlogaka ule viatu yake.
Donc état de siège ni plan ya adui yenye objectif yake kwa kutufikisha kwetu tunafikia. Mais nous sommes pris au piège à cause de mauvaises décisions zenye Felix Tshisekedi alikamata na zenye leo ziko zinatubeba fasi mbaya, na tuko na tunajiretrouver tutaperdre mungini yetu, tukaperdre est ya Congo, na tuko naona hivi, tuko naona batoto ya Goma, tuko naona batoto ya Nord Kivu, tuko napoteza. Mais ce qui est sûr et certain, hadui hata ingiaka Fizi. Ce qui est sûr et certain, hata ingiaka Uvira, hata ingiaka Burega, pete kule kwa Mushi, juu yebo ni batu moya bana collaboraka facilement. Kale leo hii adui anaingia Kale, est-ce que c'est normal? Adui anaingia Kale juu ya nini? Baofficier benye balitumikaka na adui mu RCD. Mukumbukake histoire ya Chapule, aliwishaka watu mingi, baofficier mingi Kavumu. Ndio mko anasema ilikuwa anapatikana Kavumu leo. Nikiwaza wakusikia nasikia, proposition zangu nazifanya na répéter. Kila officier anatumika na RCD, MLC ile ya Jean Pierre Bemba, mwenye alitumika na Munyarwanda, mwenye alitumika na Muganda, akwe général akwe nani, bote barudie Kinshasa, batoke mu commandement, bakamate ba officier balitoka mu composante Maimai, ndio babatie ku front ya kupiganisha Munyarwanda. Ba officier ba responsable ya matroupe ba recruter mukabila za Nord Kivu na Sud Kivu, bakamate Barega, Babembe, Batembo, Bahunde, Banyanga na Banande, njo bapatie bale ba officier bakwe ba officier batabeba matroupe juu bale biko na motivation ya kupigana, juu ni kwabo, ni makwabo. Haiko Katanga mata sema na kubunda pwani wale bonga leze pana biso ule iko na motivation ya kupigana. Jamais utasikia se Munande alicollaborer na Munyarwanda, jamais. Vita yenyewe haitaishaka. Hautasikia jamais se Murega Mubembe alicollaborer na Munyarwanda, havitawezekanaka. Donc je pense que mnanielewa. Na tukifanya vile, ule général mwenye ko mu front ya Sake, ule ni adui, je le dis encore. Na faut batoshe Peter Chirimwami, ba auditer gestion yafanya ku province. Na ule Luboya wa Mwituri. Bali ni batu wenye faut kufuatilia maneno yao bien na bafungiwe bila muza.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji na asante kwa wote ambao mko mnaendelea kuangalia Baraka1 TV. Asante Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha pia kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, our special driver, na pia Mustafa Uludo kutoka Sudan, jamsahau pia Ilunga Jonathan, wote hawa, huyu yuko Madagascar, kuna timu ambayo iko inaiongoza pale Madagascar. So ni jambo la maana sana, wote kwa pamoja tuweze kushirikiana bwana. Nafikiri kwa haya ambayo ameweza kuyasikia yatakwenda kukujenga. Hii ni Baraka1 TV. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tunazidi kukusanya hadi tufikie kiwango ambacho tutasema hapa tunaweza kuanza hii hatua na mambo mengine yaweze kusonga mbele. Tukutane majira ya saa 12.